Utatolewa figo, utakatwa mguu moja.
Hey, never.
Niendage na miti. Niende kaburi na miguu yangu. Sitaki niongezwe hizo siku. Utakata mguu yangu daktari. Ukijaribu we kata yako we mwenyewe. Sina pressure, sina hata takataka, sijavujika na sitavujika, na hakuna maini yangu itatolewa.
I don't know why you used to have that. I never understood.
Na wewe usilete kisirani, ukiharibu maini yako kufa wewe. Siwezi pewa wewe maini yangu. Usiharibu maini yako ufikirie hata mtoto wangu ama nani. Mind your own business. Ukule takataka alafu unitoe maini zangu nitapeleka mbinguni.
Allah. Allah.
Figo zangu nitapeleka mbinguni. Nikaambia Mungu ndio hizi nimekuja nazo. Sitakatwa mguu mimi. Akamwambia niletee ng'ombe ya miaka 3, kondoo ya miaka 3, dafu ya miaka 3. Ibrahimu akalete.
It's about to go down.
Wacha hawa waongo. Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Hii mia umeleta hapa ndio inamsifu.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Shut up.
Wala ndio.
You are a liar.
Really?
Umekula nyama hapo, mmekula nyama hapo kilo 2. Unakuja kuletea Mungu mia hapa.
You will end up in McDonald's.
Bwana asifiwe. You are a liar. Unawezaje kwenda saruni utengeneze nywele ya 5,000? Na hata hakuna siku moja uliwahi kupea Mungu 5,000? Muongo wewe.
What?
You are a liar.
This grammar na wow.
Mnadanganyana ndio mnafanya kanisa ionekane kama ni bure. Sasa amesema ukimfanya Mungu kuwa ngome yako, hakuna umbwa, hakuna mchawi, hakuna takataka hata moja itakuua, sababu ndani yako unakuwa armed.
Thank you for the word so sweet.
Una kila matibabu. Una kila matibabu ya kila aina. Kuna resistance. Wakati corona ilikuja, ndio nilienda Jerusalem. Mimi sikuhubiri hata siku moja na barakoa. Na mimi sikudungwa.
Jesus Christ.
Mimi ni mjanja, nilitafuta Rahab. Na nilienda Amerika. Na sikudungwa.
Yesu.
What did you say?
Na ninaombea wasugu wako na hiyo corona.
I think you have malaria.
Tokeni kwenye ujinga wa dunia. Hatuwezi kufa na wao gari moja. Gari watu wanaua na mapepo na sisi tukufe gari moja. Hao hatuendi pamoja na wao. Sisemi hatutakufa, tutakufa, lakini si kuuawa. Ni kumaliza kazi. Haleluya.
God, thank you.
Vile Uhuru alipea ule rais. Unaona akimpatia, nyinyi mkafikiri ni mchezo. Mliona kama ni mchezo? Alisema mambo ni matatu. We, you try me, you kill yourself.
Oh my God.
Na mke kama wewe kuna watoto wanne watano. Ni nani atatolea hii watoto wako sadaka? Nani atawafanyia ibada hii watoto wako?
Unichunguze.
Bwana yako ni mlevi, ni takataka ya mtu.
Bwana Yesu ninakuomba unichunguze.
Nani ataleta hii watoto kwa spiritual world? It is you. Wewe ndio uko supposed ukifanya ibada, unajua hii ni ya watoto. Sababu saa hizi shule zimejaa devil worshiper. Unatoa sadaka hii, unaweza hata andika Mwangi Wanjiku Kamau Onyango, unawekelea hapo tu. That is between you and God. Sasa watu wameenda, hizi doa zinavujika. Hata ni doa gani? Ni wakora tu Mungiki.
Oh my God.
Mwingine ameniambia juzi, ule alinipigia simu. Umechukua msichana wa mtu umekaa naye miaka 7. Hata uwezi pelekea baba yake hata sukari kilo 2. Wauaji hawa. Na mnazaa kama takataka, mnazaa wakora. Utazaaje mtoto wa kwanza, watoto watatu bila hata kwenda kuona mkwe wako?
Huyo ni chaguo lako.
Failure.
Kumpa hata kikombe ya maji, na mnasema Bwana asifiwe hapa kanisani. Waongo. Jumapili msikuje hapa. Sasa mimi nakufundisha biguni gani? Pelekea huyu mama kikombe ya sukari. Mpelekea huyu mzee kikitu tu.
Mwambie mimi ndio nilichukua msichana wako na mama yangu alikufa kwa mfano, na niko tu na andiko yangu, tutakuja mwezi wa 10. Mwezi wa 10 unaandikiwa mali ni pesa hii, ni pesa hii. Mali mtu halipagi siku moja. Mali hailipwi. Hata huyu wangu sijamaliza.
Jesus Christ.
Bado unakaakaa, unaenda, wanaona msichana wao anaendeleaje, anaendeleaje.
Halo? Yeah?
Hapa
Wewe nimekuambia enda polisi, wacha kunisumbua. Na nikula kichwa saa yote simu.
Huwezi nisaidia haki.
Sitakusaidia.
Utatolewa figo, utakatwa mguu moja.
Hey, never.
Niendage na miti. Ah, niende kaburi na miguu yangu. Sitaki niongezwe hizo siku. Utakata mguu yangu daktari. Ukijaribu we kata yako we mwenyewe. Sina pressure, sina hata takataka. Sijavunjika na sitavunjika na hakuna maini yangu itatolewa.
I don't know why you have that. I never understood.
Na wewe usilete kisirani. Ukiharibu maini yako kufa wewe. Siwezi pewa wewe maini yangu. Usiharibu maini yako ufikirie hata mtoto wangu ama nani. Mind your own business. Ukule takataka alafu unitoe maini zangu nitapeleka mbinguni.
Allah. Allah.
Figo zangu nitapeleka mbinguni. Nikaambia Mungu ndio hizi nimekuja nazo. Sitakatwa mguu mimi. Sitakatwa hata mkono na sitakufia India. Siku ya kuondoka nitaondokea hapa hapa. Hata huwezi kuota tukikula na wewe. Unaota na mzee hata hana meno, fala ya mtu ilikufa 1960. Kama ni kuota si wote na sisi tuko Mombasani hapa. Ule mtu wa Murang'a ule alikufia huko, babu, babu wa babu.
Mi naye naonanga ni kama nitaongea na Mungu, Kama kuna plan ya kuchoma wa Kenya, aki mi asinichome. Juu mi naye comment section hushinda huko. Mimi comment section nilizaliwa huko. Anyway, si kama mliona hii video fulani ya Mama Jimmy akisema sasa ametoka live. Haya sasa waende walale. We, comment section mko na maubaya. Comment section nyinyi wote ni washerati. We, hey. Ebu enda search Mama Jimmy ndiye amepost hapo, ni ya jana. Ingia comment section. We, hey. Wakenya, mi naye Mungu akichoma watu mimi, aki Mungu mimi usinichome. Eh. Juu mimi naye comment section ni mimi na comment section tuko hivi. Siwezi toka huko. We, lakini Wakenya bana, Wakenya. Wakenya. Ah bana, tukueni serious haki ya Mungu. We. Comment zingine tunafikiria tunacheka tu mimi peke yangu. Kila mtu comment section ni msherati walai. Ati sasa wenda usome mwenyewe, mimi sitaki kusema kitu. Ai, we.